Anakata ile ladha ya kuishi duniani. Hapa Tanzania kulitokea ajali, na hizi ajali nazitumia kama mifano kwako. Moja katika chache ninazozizungumza, hii bahari, kuna boti ilikuwa inatoka Unguja, meli inaitwa MV Spice, inakwenda Pemba. Kufika Nungwi pale ikazama. Hakuna asiyesikia hiyo habari. Kuna kitu wewe pengine hujawahi kukitafakari, mimi sasa nakutafakarisha. Katika ile boti kulikuwa kuna watu wengine wametoka kuoa Unguja pale, wana malengo ya miaka 30 mbele. Mke wangu, tutafika Pemba, tutaishi, tutapata watoto wetu. Washajiwekea malengo ya miaka mingi inayokuja baadaye. Katika ile boti kulikuwa kuna watu wametoka kuchukua viinua mgongo vyao, kama walifanya kazi East Africa, wamekuja kuchukua mafao yao. Mtu ana pesa zake, asema nakwenda Pemba, nitajenga nyumba ya kisasa, nikae nitulie, nile pensheni yangu, naenda kula mafao yangu ya uzeeni. Katika ile meli kulikuwa kuna watu mle ndani wametoka kufanya biashara Unguja, tena biashara iliyowaingizia mamilioni ya faida, washayaweka katika mabenki tayari, wanakwenda Pemba, watakwenda kudraw mapesa yao watumie. Mpaka dakika 2 kabla ya meli kuzama, hawa watu wote mawazo yao yalikuwa mbali, miaka 3, 4, 5, walikuwa wanawaza ya muda mrefu. Lakini baada ya meli kuzama, kuna kitu kiliendelea katika mawazo yao, kila kitu kiliishia pale. Bwana harusi na bibi harusi wamekufa pale, mfanya biashara ameondoka pale. Lakini hiyo hiyo ilitokea tena Mwanza, Ziwa Victoria, MV Nyerere, watu chungu mzima wakiwa katika ile meli. Meli ilipozama na wenyewe wakaenda. Almautu yati baghtata, umauti unakuja ghafla, bila risala wala rasul, bila mjumbe wala ujumbe. Yani Mungu anapoamua kuleta kifo kwako, kifo kile kinakuja ghafla, haupewi maandalizi wala hauletewi taarifa wala hauletewi mjumbe wa aina yoyote. Umauti unakuja ghafla. Nimalizie katika mifano yangu, kwa sababu nataka niseme kwa muda mfupi sana, lakini nataka wewe unisikilize na unielewe. Leo hii duniani hapa, tafuta kadiri unavyotafuta, hangaika kadiri unavyohangaika, kama haujaweka sehemu katika akhira yako, wewe umepata hasara. Kwa sababu wama alhayau dunya illa mataul ghurur, maisha ya dunia ni starehe ya muda mfupi inayochuuza, inayohadaa, inadanganya, lakini ukiangalia kwa uhalisia ni upuuzi. Starehe za dunia. Leo kuna watu wapo tayari kuua wenzao kwa ajili ya kupata pesa, na unapata pesa unakuwa tajiri. Lakini nataka nikupe falsafa moja nyepesi sana, ili wewe usikubali kwamba iwe itakavyokuwa, kama ni kwa ushirikina, kama ni kwa kuua, afe kipa afe beki, we lazima uwe tajiri tu, lazima upate hela. Lazima uwe na fikra tofauti kidogo. Usilazimishe hivyo vitu, kwa sababu tajiri unayemjua wewe yeyote duniani, hakuna hata mmoja aliwahi kula chakula kutoka mbinguni, peponi. Yupo tajiri wa aina yoyote duniani? Atakachokula ni ngano unayokula wewe, atakachokula ni nyama unayokula wewe, atakachokula ni mboga mboga unazokula wewe. Tofauti itakuwa maandalizi tu, labda hii imeandaliwa ki VIP na wewe ya kwako imeandaliwa Kitanganyika Mzuruleni, na mie na mumo kajisemea na Mzaramu, yani inakwenda hivyo hivyo. Lakini hakuna chakula cha ajabu atakachokula duniani mtu mwenye pesa nyingi. Akila pizza, basi katika ile pizza utakuta kuna ngano, kuna nyama, pengine kuna mayai, hivyo hivyo unavyokula wewe. Akila baga, ndio mikate hiyo hiyo scones unazokula wewe hizo. Atakula kitu gani kwa sababu tajiri? Au hakuna tajiri wa aina yoyote duniani kwa sababu yeye ni bilionea, Basi anaweza akaweka kuku 7 akawala katika mlo mmoja. Hakuna. Akila mguu mmoja, kipaja kile au kidali. Tena hata wewe maskini unaibeba zege, unaweza ukawa unafaidi zaidi riziki ya Allah. Unaweza yule kuku mzima ukampiga peke yako na nusu kilo ya ugali ukamaliza, kuliko huyo tajiri. Pengine ana masharti mpaka ya vyakula vyenyewe kawekewa na daktari haruhusiwi kula. Sasa wao wanafaidi nini kwa huo umilionea, kuwa na mbilionea ndani imejazana? Yani kipi kikubwa? Anaweza kukutana na wanawake 30 kwa sekunde moja? Huyo mmoja tu anamsumbua. We mbeba zege, shughuli yako inaweza ikawa ya maana zaidi ya kupigiwa mfano kuliko huyo anayejiita tajiri. Anastarehe nini? Yani mpaka ifike mahala leo mtu unakaa unaanza kumuonea wivu tajiri, roho yako inakuuma, upate mahasad ya kumfanyia tajiri. Kipi kikubwa tajiri atakachofaidi duniani kwa sababu ya utajiri wake? Ule uhakika wa kula miezi mitatu ijayo. Alafu kuna vitu vingine vile vinakuwa havina raha. Wewe ukishakuwa na uhakika wa kula miezi 4 ijayo, hata chakula chenyewe kinakuwa sio kitamu. Lakini chakula umehasa, umekihangaikia asubuhi mpaka saa 7 hakijaeleweka, saa 8 unakipata. Yaani ukitulia unakula vizuri kupita maelezo. Wewe si uchunguze. Sasa ifike mahala tuhangaike sawa kutengeneza dunia, lakini isifike mahala ndio Mungu pembeni, dini pembeni, sisi na dunia tu tunaiangalia dunia. Utadhania tumeambiwa tutakaa milele katika hii dunia. Hapana. Lazima tuiangalie dunia alafu tuweke na kikomo. Morogoro pale ilitokea ajali. Gari lile, lori la mafuta lile lilienda likapinduka. Watu wakawa wanachukua mafuta, moto ukawaka, wakafa watu 74 on the spot. Watu 74 wamekwenda kwa Allah pale pale, wengine wakaongezekea hospitali. Nani alikuwa hajasikia taarifa hiyo? Si wote mmesikia? Wazee kule si mlisikia hizo taarifa? Sasa katika lile tukio ukilisikia hivi kama lilivyo, unaweza ukachukulia kawaida, lakini kuna mambo zaidi ya 7 mazito ya kuzingatia katika tukio lile, lakini mpaka utulize kichwa chako au upate mtu akuhadithie. Yapo 7. Hapa sisi tutakuja mpaka Alhamis, tuseme inshallah. Leo nakueleza moja tu, mawili na mawili tutaeleza katika siku mbili zilizobakia, lakini leo nakueleza moja. Wakati lile lori limepinduka, watu wanakwenda wanachukua mafuta pembeni na eneo lile kulikuwa kuna mama anafanya biashara ya mama ntilie pembeni kule. Alfajiri ile alikuwa amekwishafika tayari. Almautu yati baghtata, alafu kifo ikilazimika tunakifuata. Yani wakati ukifika mwanadamu anaenda mbio kufuata kifo chake. Si unaelewa sawa sawa? Tusijidanganye tukadhani tuna nafasi ya kuishi muda mrefu. Ni sekunde yoyote tu Allah akitaka. Mama yuko pembeni na biashara yake anafanya mama ntilie, ameweka vitu vyake pale taratibu, kashawasha moto tayari, taratibu zinaendelea. Ana mtoto mdogo mwenye umri wa mwaka mmoja na nusu. Mwaka na nusu kijana ndo anajiburuta buruta, si ndio? Ndo anaanza kupata nguvu. Nafikiri anasimama na kutembea tena. Lakini ni mdogo. Sasa akimwacha pale anacheza cheza. Watu wanakwenda wanachukua mafuta, wanaweka katika madumu yao, wanapeleka pembeni. Wanachukua mafuta, wanapeleka katika madumu yao, wanapeleka pembeni. Watu wanapata, mengine yanamwagika, yanasambaa. Ndio yale yaliyokuja kuwazunguka watu yalipowashwa na moto. Wakati taratibu hizo zinaendelea, watu wanachukua mafuta, mama yeye hana habari. Kwanza haelewi chochote yale mafuta ya kazi gani, anaona watu kama vile wanasumbuka tu, wanashangilia shangilia. Akaja mteja wake mmoja kunywa chai. Allah asema wajalna kulla shay'in sababa, kila kitu kina sababu yake. Huyu ndo alikuwa sababu. Alipofika chai vipi? Bado mama anamwambia subiri dakika 3, dakika 5. Dakika 5 utakunywa huwai zako kazini. Sasa watu wanakwenda wanachukua. Mama akamuuliza swali huyu bwana, akaambia wale watu wanachukua yale mafuta, sasa yale wanayapeleka wapi? Huyu bwana sasa akawa yeye mfafanuaji, anamfafanulia mama, anamwambia unaona yale mafuta wakichukua yale ndio wanaweka mitaani, wanauza, wanasema ni kidebe. Ukisikia kidebe mtaani ndio yale. Mfano kama pale akipata mtu lita 1 anaweza kuuza 1500. Akipata lita 10 ashakuwa na 15,000 yake. Kwa wale wanaochukua madumu ya lita 20 20, Yaani ukipata dumu la lita 20 maana yake una 30,000, hiyo bila tabu bila shaka kwa petroli. Mama akasema, sasa riziki imekuja hapa mbele ya macho yangu inamwagika hivi. Watu wanatoka mbali na madumu yao wanachukua, mimi niko hapa hapa tu, iondoke hivi hivi. Akasema basi baba nisubirie hapa, na mimi naenda kuchukua riziki yangu. Sasa anaona riziki. Mtoto wake ni mdogo na pale kuna moto ameuwasha. Mama anahofia, anasema nikimwacha mtoto wangu hapa anaweza akaenda akatia mkono kwenye moto, nikirudi huku nishapata mafuta, lakini nitapata kazi ya kuuguza nani? Mwanangu. Akamchukua mwanawe akamtia katika mbeleko akamweka mgongoni. Alivyomweka mtoto wake mgongoni, akachukua, hakutaka makubwa yeye, alipiga hesabu ya shilingi 15,000 tu ya kuongeza mtaji wake. Akachukua kindoo kidogo kile cha lita 10. Akipata lita 10, 15,000, anaongeza mtaji wake wa mama ntilie, wala hana makuu anayoyataka. Akatoka na kindoo chake mguu mosi mguu pili mpaka pale pale kwenye tenki lile. Vijana wanagombana, yale makoki yale yapo mawili, yapo matatu, lakini sasa washakuwa wengi, wameweka foleni. Alipofika mama wakasema, bana, hebu mwekeni mama kwanza huyo aondoke dada, alafu sisi wenyewe tuendelee kupambana. Dada akavushwa, wakamtoa wakampeleka mbele, kaweka ndoo yake pale. Mafuta yanaingia katika ndoo ya dada. Wakati mafuta yanaingia, ndiyo sekunde hiyo hiyo na yule mtu kule nyuma ametaka kupata zaidi ya wenzake. Wenzake wanachukua mafuta, yeye akaenda pale katika zile terminal, sasa anafungua betri, anataka kupata zaidi kuliko wenzake. Gari ile ikalipuka. Yale mafuta wakati yanamwagika, yalimwagika kama mita 20 25 kwa kuzunguka pale, yalitapakaa. Vijana wa umri wa huyu kijana aliyeshika kamera, vijana wako pale walishindwa kukimbia kunusurika. Aniambie kwa huyu dada ambaye ndio yupo pale pale kwenye tenki, anajiokoa vipi? Watu zaidi ya 70 nao walikufa pale pale. Huyu dada sasa, tena wengine walikufa walikuwa mbali karibu mita 10 nyuma huko, kwa sababu mafuta yalishasambaa sana, yaliwazunguka, moto ule ni mkubwa, hawakuwa na namna, wameteketea. Dada na mtoto wake mgongoni wako pale pale kwenye tanki, wanatoka vipi? Moto ukawavamia, moto unamuunguza dada. Na hii ndiyo maiti ambayo iliwaliza watu wengi sana katika television waliokuwa wakitazama, kama ulifuatilia. Wakati anaungua, mama ni mama, mzazi sio kiumbe cha kawaida, hasa mzazi wa kike. Ndio maana Mtume akasema aljanna tahta aqdami lummahat, pepo ipo katika nyayo za miguu ya mama zetu, kwa sababu kina mama ni viumbe wa ajabu sana. Mama akakubali kwa tukio hili, mimi nitakwenda akhera, lakini mwanangu lazima nimnusuru aendelee kuishi. Angalia, leta hiyo situation aliyokuwa nayo mama. Yupo katika wakati mmoja wa ajabu sana, wakati wa hofu na mashaka, wakati wa kukata tamaa, lakini akakumbuka, mimi niende, lakini mtoto wangu anatakiwa kubaki duniani. Akafanya kitu gani? Fikra zake zilimwambia kwamba huu moto unaweza kumuunguza katika baadhi ya maeneo, lakini anaweza kuzuia maeneo fulani moto ule usifike. Akafungua ile mbeleko, anaungua na moto lakini anafungua ile mbeleko. Akamtoa mtoto wake mgongoni, akamleta mtoto wake kifuani. Alipomfikisha kifuani akamkumbatia, akidhani moto unaweza ukaunguza sehemu nyingine, na hapa alipomweka mtoto wake akabakia salama. Lakini mpaka anamtoa mtoto mgongoni, mtoto naye anaungua, mama anaungua, akamkumbatia mtoto wake mpaka wanageuka mkaa, wanaanguka chini. Mama amemkumbatia mtoto wake, mama na mwanawe wamekwenda akhera. Sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Hicho ndiyo kifo, hayo ndiyo mauti, mauti ambayo sio kwa huyu tunayemhadithia, sio kwangu mimi, wewe na mwingine yoyote. Ni lazima. Almautu babu wa kullu nnasu dakhiluhu, umauti ni mlango na watu wote watapita. Almautu kas wa kullu nnasu sharibu, umauti ni glasi na kila mtu atakunywa katika glasi hiyo. Tufanye maandalizi, kifo kipo na kinahitaji maandalizi.
Ukidumu katika madhambi utakuwa unaogopa kufa, hakuna mfano. Lakini kuogopa kufa si ni upumbavu. Mtu mwenye akili timamu hauwezi kuogopa kufa. Ukiwa na akili timamu, hivi wewe una akili, unaogopa kitu ambacho lazima kitakupata? Wewe una akili sawa sawa? Ogopa kitu ambacho una namna ya kukikwepa, ndio unachukua tahadhari. Kuna kitu ufanye utakavyofanya, hauna namna ya kuchukua tahadhari ya kukikwepa. Hicho sio kukiogopa. Hicho unatakiwa ufanye maandalizi, ukikutana nacho kinakukuta ukiwa katika hali gani. Kama ushaambiwa ziko namna za wewe kukutana na umauti na ukawa na hali nzuri, ukawa salama, fanya hizo namna ili umauti ukikufika ukukuta ukiwa una afadhali. Usiogope kitu ambacho lazima kitakupata. Sawa sawa na mtoto wa kiume wa Kiislamu aogope kutahiriwa. Unaogopaje kitu ambacho lazima kikufike? Unaogopa kufa, lazima ufe. Huwezi kuogopa kitu ambacho lazima kitakupata. Kama una namna ya kukwepa kifo, kiogope, kwa sababu wakati ukifika utachukua tahadhari. Kinapita kulia, utapita kushoto. Lakini kama unakiri hauna namna ya kukwepa kifo, kuanzia leo usiogope kufa. Fanya maandalizi ya kukutana na kifo. Fanya maandalizi ya kukutana na kifo. Na maandalizi wewe unayajua. Maandalizi si yako wazi. Vijana wa Kiislamu wanahangaika kutafuta riziki, wengine kule kwenye kuhangaika kwao mpaka inafika mahala wanamkufuru Mwenyezi Mungu. Mtu anafanya biashara anajifunga mailizi kila sehemu. Mtu anafanya biashara ana maunga mpaka ajipake usoni ndio atoke kwenda kwenye biashara yake. Mtu anaingia katika harakati zake za kutafuta maisha tayari ana mafundo fundo kila eneo. Yupo Mungu, na zipo njia ambazo unaweza ukafanya kazi zako na taratibu zako na bado Mungu akakuridhia. Ndio hizi tunaambiana. Leo Khalifa ametuletea zawadi hapa. Hii zawadi wallahi wa billahi, hata tungesema.